Mbarikiwa, nataka ni tuanzie hapo kwa tathmini yako kuhusiana na neno la Mungu, kwa sababu saa hizi mnafanya ibada lakini pia ukosoaji umekuwa ni mwingi sana. Raia na sisi tumeanza kuwanyoshea vidole watumishi wa Mungu kwamba nyinyi mnatukosoa, lakini na nyinyi mbona kama mna mabaya, mnafanya vitu vingi. Huu mvutano baina ya watumishi wa Mungu na raia, unahisi kwa nini kwa kipindi hiki umekuwa mkubwa sana?
Mvutano wa watumishi wa Mungu na raia, sijaelewa swali lako.
Sababu sisi raia mtaani ama raia mtaani wanasema kwamba yule mtumishi wa Mungu bwana afanye kazi ipasavyo, yule mtumishi wa Mungu bwana ana viashiria ambavyo sio ambavyo vile vimehitajika vionekane kwenye Biblia. Nadhani haya mambo unakutana nao sana hata kwenye comment. Wanakuambia mbona huyu anauza mafuta, mbona huyu anauza udongo, mbona unabii ama upako ulikuwa uuzwi, Yesu hakuuza. Mivutano hiyo ndio tunazungumzia. Kwa nini kipindi hiki mivutano hii ni mingi sana?
Na sio kipindi hiki. Ni kipindi ambacho taarifa zinafika kwa watu kwa njia nyingi, ndio maana inadhaniwa ni kipindi hiki. Sijajua kama ni swali itakuja mbele, lakini ama uliko ndani kuna vitu viwili hapo. Moja, kuna swali ambayo inaonekana kama sasa, kwa nini watumishi wakosoane, lakini mbili, kwa nini malalamiko ya raia, watu ambao sio wahubiri pia nao wanaona kama wanapigwa.
Hapo tutakuwa umenielewa vizuri.
Wanaona kama wanapigwa sana na wahubiri waliopo. Kwanza ijulikane kwamba watu kupigwa wamepigwa miaka yote, wamepigwa miaka yote ambayo dunia imeendelea kuwepo. Sasa hivi upigaji umeadvance. Wapigaji sasa ni wanapiga kweli kweli, lakini pia na taarifa sasa, utakapofanya jambo lolote jema ubaya, mifumo ya taarifa kutoka na kujulikana imekuwa ni mikubwa. Lakini kiukweli ni kwamba hamna upigaji haujaanza leo, na wala wahubiri kukosoana, kukemeana inapotokea pana jambo la hovyo limefanywa na mhubiri, haijaanza leo. Watu kulalamikia kupigwa au mhubiri kufanya jambo hovyo ambavyo sivyo inavyotakiwa hawajaanza leo. Kwa hiyo malalamiko yameendelea kuwepo, na mhubiri unayejielewa unajaribu kufanya ili ukomeshe hiyo, ili uondoe utapeli huo, uondoe dhuluma hiyo, uondoe wizi huo. Si kazi rahisi, imegharimu uhai wa kila aliyewahi jaribu kufanya hivyo. Wakina Yeremia walipojaribu kupambana na magenge kama haya, walipitia mateso makali sana. Kina Mikaya, kina Elia, kina Yesu wameuawa kifo cha mbwa mwizi kwa sababu ya kujaribu kukabiliana na magenge haya ya kitapeli, hasa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ni kazi ambayo unakuwa huna jinsi, unatakiwa uifanye. Nikihakikisha kabisa kama jambo mmekosea, hata muwe wengi, mimi nitaonyesha mmekosea na sitawaunga mkono. Na kama kuna jambo unaharibu, haya ya kuibia ibia watu, kupora watu kwa njia ya ujanja, mimi hata wote wakuogope. Mimi unapoibia watu kwa neno la Mungu, ukitumia neno la Mungu, wewe jua nitakukabili tu. Na sio nakukabili tu hivi, nakukabili mpaka uje uanguke, uje ushindwe. Nikamate, nitie gerezani, nitese, nipige. Wewe jua sehemu siku yote nikitaka kupiga, nataka nipige engo ambayo utaangukia hapo, utaishia hapo. Wewe sema nina mawasiliano na waziri mkuu, rais ananikubali, ila limada mimi unaibia watu, unapora watu, naumiza watu. Wewe jua tu kuna siku nitapita engo, hata rais hata kama uko karibu naye, hata rais ataona kwa hili kwa kweli hapana.
Mbarikiwa, tuzungumze kuhusiana na upako, ushuhuda, vitu ambavyo vinatendeka kwenye madhabahu pamoja na ushuhuda wake. Tuanzie hapo kwenye mafuta. Kuna ukweli gani kuhusiana na mafuta ya upako?
Kwanza ifahamike, mafuta ni kitu ambacho Biblia haijakataza ukitumia.
Napo kitumia si kana kwamba wako nje kabisa ya Biblia, ni kitu kinaweza kikatumika. Lakini kwenye Agano Jipya palifanyika njia bora zaidi ambayo watu wasingetumia tena mafuta. Paitokea ufafanuzi mzuri wa kwamba sasa watu mafuta yake na upako wake ziwe ni tabia zake. Ukiishi vizuri kwenye jamii, usipofanya mabaya, ndo upako wako, ndo mafuta yako. Unajua wengi hawajui hiki kilichoandikwa kwamba sasa mambo yatafanyika katika jina la Yesu tu. Swala si jina la Yesu lenyewe. Yesu ni nini? Yesu zilikuwa ni tabia njema katika jamii. Kwa hiyo katika jina la Yesu ni kwamba kila kitu kifanye, kipokee baada ya wewe kutenda mema. Yesu ni matendo mema. Ndio maana ikitokea ajali watu wanasema shetani amejiinua. Mtu akipata mafanikio anasema Mungu amejiinua. Kwa Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Kwa Petro aliposema hakuna ukombozi kwa mtu mwingine yeyote kwa kitu kingine chochote isipokuwa katika jina la Yesu, alimaanisha hakuna ukombozi katika mafuta yoyote, katika udongo wowote, katika vitambaa vyovyote, isipokuwa katika mema utakayoyatenda, kwa sababu kila kitu kina malipo yake. Mabaya mwisho ubaya ni aibu, ni mauti. Mema ni heri, ni baraka. Kwa hiyo Yesu si jina lile, si jina lile. Yesu ni tabia, ni maisha. Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye anaweza akakomalia mafuta na vitu hivyo vingine, kwa sababu kubwa ukimfuatilia inawezekana alienda sana kwa waganga.
Unagusa biashara za watu.
Hakuna shida, biashara yoyote haramu inaguswa tu. Ni kwamba sehemu kubwa wanaweza kuwa wamekomalia, nirudie tena, wanaokuwa wamekomalia mafuta ya upako, udongo, kuuza udongo, sehemu kubwa ni wale ambao walishaenda sana kwa waganga. Walishaenda sana kwa waganga. Lakini kama hiyo haitoshi, aidha yeye mwenyewe alishawahi kuwa mganga. Unajua, kwa mganga ndiko ambako huhitaji mabadiliko ya tabia ya mteja wako. Unataka kumletea mafanikio tu mteja wako hapo hapo, hata kama yeye mvivu, holela, ana tabia mbaya, kikubwa amekuja anasema mimi nataka kupata utajiri, wewe utaambia tu mimi nina manyanga ambayo nitakuchezeshea. Kwa hiyo mafuta ya upako ni manyanga yaliyoboreshwa. Hawa kwa sehemu kubwa ni waganga. Mimi ni mchungaji. Ukiangalia kipande kubwa hapa ni waumini. Umekuja hapa kanisani na wala hatukupiga picha usipate shida. Ukiangalia picha za waumini walioko hapa kwa sehemu kubwa ni moja ya watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao, yani kuhusu kula, kuvaa, hawategemei kusapotiwa na mtu. Lakini mimi sina mafuta ya upako, wala siwaombeagi utajiri,
Wapo huna mafuta ya upako wala maji hapo.
wala siwaombei ile kwamba haya mnaotaka utajiri njoo niwaombee. Mimi nasema fanya kazi kwa bidii na uwe makini kwa matumizi. Usifanye mabaya kwenye jamii. Tenda mema, weka bidii. Basi kwa sababu hiyo hakuna, mimi siruhusu hata, hili ndio kanisa ambalo huwezi kukuta kirahisi mtu mwenye madeni. Siruhusu hata mtu kukopa. Kwa sababu utakopa ili iweje? Umepewa mikono, unatakiwa ukafanye kazi. Umepewa akili, utumie kwa makini kila ulicho nacho. Sasa wachache tunaokuwepo kanisani, idadi yoyote unaweza ukaiona kwa kipande kikubwa ni watu ambao hata kama hatuna mafanikio makubwa kivile, lakini hatuna uhitaji pia kwa mtu yoyote. Lakini ukienda huko wanakosema wana mafuta ya upako, wanaombea utajiri, ndiko ambako akina mama wana madeni kausha damu usipime. Ndiko ambako yani ukipita tu huko mitaani unakuta wanajinyonga, wanatoroka miji kwa sababu ya madeni ya kausha damu.
Ni kwa sababu kinachofanyika kule ni uporaji, sio kanuni ya maisha. Huwezi ukaikuta kwa nchi zilizoendelea watu wenye akili timamu wakiwanywesha maji ya upako, si mafuta ya upako, wanapewa utaratibu wa kufanya kazi. Unajua kanisani hapa kwa mahali pa kufanyia mazingaombwe na kutikisa manyanga. Kanisani palikuwa ni mahali pa kufundisha watu akili jinsi wapasavyo kuishi kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya jamii, pamoja na jamii. Kanisani palikuwa patoe maarifa hayo, sio mchezeshe manyanga mtegemee kubeti. Sababu sasa
Kule ni kubeti.
kinachoendelea kule ni kubeti. Yani mtu anatoa sadaka, anatoa pesa, anataka apate nyingi, anataka apate mchumba, apate cheo, ni kubeti. Na kwa kipande kikubwa hakuna mtu anaweza kuanzisha biashara ili upate wewe uliyekuja kuicheza hiyo kamari. Wewe ukijua akianzisha kamari hapa, ujue mtakao kuja mmepanga mliwe. Kwa wale wote wanaokwenda kubeti kutoa pesa wapate wachumba, wapate vyeo, wapate nini, kwa sehemu kubwa wanaliwa.
Mbarikiwa, lakini wale ambao wanachukua mafuta huwa wanatoa ushuhuda kwamba yale mafuta yamewasaidia, nimenunua gari, nimepata mume, lakini pia nimemwagia kwenye nyumba yangu, vurugu hakuna, yani niko safi. Yale mafuta yanatoa baraka, wewe kwa nini unakosoa?
Kwa sehemu kubwa yale ni dili. Katika kitu ambacho unatakiwa ufahamu, hakuna mwendelezo wa huyu aliyeshuhudia amepata nyumba, gari, mtu, pesa, cheo, leo anaendeleaje? Moja, hakuna mwendelezo. Hakuna mtu anayeweza kufuatilia huyu baada anasema amepata hiki, moja, kimepatikana kwa njia zipi? Kweli ni mafuta tu hayo hayo, kwa sababu hapo wanaodanga anahongwa gari, anaenda kusema mafuta amefanya kazi. Wapo wanaokwapua, ameiba, amepora, kaua mtu, anaenda kushuhudia mafuta amefanya kazi. Lakini kwa sehemu kubwa ni dili tu. Vijana mjini wana akili nyingi, ni kwamba tu jamani, ili mimi sasa nionekane kweli na upako, hebu chukueni 30,000 30,000 hizi, chukueni 50 50 hii, mje kwenye mkutano pale, semeni miamara imeingia kwenye simu. Yaani mtume aliponiombea tu, askofu aliponiombea, nabii aliponiombea tu, miamara imeingia kwenye simu, nimetumia hela na wale, nimenunua gari. Nimenunua gari ya mkonge 900,000. Sio, yani kwa sehemu kubwa ni dili. Lakini nje na dili pana ushuhuda watu wanapata, lakini kimsingi si mafuta ameleta. Ana njia alizopita ambazo kienda sasa tuchimbua ya mafuta yameletaje hivi vitu. Bado tunaenda kukuta kuna watu ambao inawezekana wanaua watu. Kwa sababu nikupe mfano tu mdogo, kipande kubwa unaweza kuona pengine askari anashuhudia amepata kitu hiki, au mtu yuko serikalini anasema umeniombea nimepata kitu hiki. Lakini unaweza kukuta kuna haki ya mtu kaiminya mahali. Kuna mtu anakutia nguvu kaue mtu ili ushuhudie kanisani, kitu ambacho Mungu hana maana hiyo, hana makusudi hayo.
Hapana.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kwamba kile ndo maana kinafanya kazi kwenye ukanda fulani wa matahira na wajinga. Unajua Afrika ni ukanda wa matahira na wajinga.
Unatusema sasa.
Na mimi nikiwemo, yani na mimi niko Afrika, yani ni ukanda wa matahira na wajinga. Wewe wa China, wa Japani, wa Uingereza, wa nchi zilizoendelea zina mafuta ya upako ili zifanye maendeleo walio nayo yale.
Wenyewe kule ni kazi kazi.
Wenyewe wanafanya kazi. Nilikuwa naangalia sana, kuna wachambuzi wanaochambua watoto wa Kiafrika wanapokuwa shuleni au wanapokuwa kanisani au wa Afrika, tumeinua mikono tunaomba. Lakini Wachina wako wanafanya kazi, wanatengeneza kompyuta, watoto wanafanya, lakini sisi tunaomba. Kuomba sio tatizo. Omba upate nguvu ukafanye kazi. Omba upate maarifa ya kutunza kichache ulicho nacho. Lakini sio omba viletwe. Huo ni upumbavu, hakuna Biblia aina hiyo, haviletwagi. Kwa hiyo Afrika ni ukanda wa mataira. Wahubiri wenyewe wanaohubiri hayo ni mataira. Hawa wanaosema wanaenda kupokea sio wataombea, ni utaira tu. Lakini hakuna mwanadamu mwenye akili timamu. Mimi nimesali miaka yote hiyo, mimi nimeona walokole ndio wanaoongoza kufilisika na kuwa na madeni. Ndio maana mara kadhaa nasemaga hata kama unataka kumkopesha mtu, simkopeshe mlokole, halipi. Kwa sababu Yeye ukimkopesha ataenda kutoa mchango kanisani, ataenda kutoa sadaka kanisani, akizani zitakuja nyingi. Alafu kienda kudai anakuambia uwe na amani mpendwa, mimi mwenyewe najua nadaiwa. Walokola walipi. Yaani mimi nimeona na nimekuwa mhubiri na nimeandika na vitabu kusema ukitaka ufilisika haraka okoka kwenye makanisa yaliyopo sasa. Mimi wanasema ukiokoka kupata mafuta ya upako utapata baraka, utatajirika. Sasa mimi sijaona hata mmoja aliyewahi kuwa kichwa kwa sababu kaokoka, ila nimeona maelfu wamefilisika. Kwa nini? Kwa sababu ya kuokoka. Kuokoka sio kubaya, ila unaokoka kwa mhubiri yeye kaokoka au tapeli tu, mwizi fulani aliamua kuzitafuta kwa njia hizo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa walokole ndio wanaoongoza kwa madeni, vimadeni vidogo vidogo hivi kwenye maduka ya mangi humu, unakuta anadaiwa pale, anadaiwa pale, kausha damu kule anadaiwa, kikundi hiki anadaiwa, benki kule anadaiwa, kwa sababu ya mahubiri ya ulaghai. Ila kwa sehemu kubwa huwa wanasemaga toa ufilisike, mhubiri atajirike. Utakuta alihubiri wenyewe ndio tumbo limetoka namna hii, limejenga hoteli mahali fulani, limenunua gari kali mahali fulani V8, lakini miumini inapiga tu mindara pakata pakata pakata. Baada ya muda likifilisika linahama kanisa lingine, akifilisika paenda. Kwa hiyo hakuna cha mafuta ya upako wala maji wala nini vinaleta baraka.
Sasa hapo Mbarikiwa watakujibu, watasema kwamba huyu Mbarikiwa kwake sadaka ndogo ndo maana anatuonea wivu sisi ambao sadaka kwetu nyingi, tunanunua V8 na tunajenga hoteli.
Kwanza ujue utajiri ni nini. Mimi siwezi kuonea wivu kwa sababu ya takataka za dunia hii. Yaani kama umenunua V8, utajiri wa mtu ni mema unayoweza kufanya kwa mtu. Yaani huo ndio utajiri. Aya, mimi ninunue V8 ninayotaka, niende nayo wapi? Yaani niende nayo wapi? Mimi outing yangu ni jema nitakalomtendea mtu. Hiyo ndio outing. Huo ndio utajiri wangu. Unajua unaweza ukamlingishia mtu kasema nakuonea wivu. Haya, nikisema nivitafute kwa asili, mimi ni mfanyabiashara. Nikisema nitafute mali, mimi ninao uwezo wa kutafuta kwa kazi zangu tu zaidi ya hiyo V8 bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nikuonee wivu kwa ajili ya nini? Leo yenyewe mmekuja hapa, ni uhakika mimi kunikuta ndani. Mimi nikogo ndani tu, kwa sababu utajiri wangu na chakula changu ni nimefanya jema kiasi gani kwa mtu mwingine, ndio utajiri wangu. Wala si nimemiliki nini, nimiliki kwa ajili ya nini? Mwanadamu alikuja uchi, mwanadamu atarudi uchi. Mwanadamu atarudi na moyo kwa Mungu, hatarudi na vitu. Mwanadamu atarudi na matendo aliyotendea watu. Mwanadamu hatarudi na vitu alimiliki nini duniani, atarudi na ulimtendea nini mtu mwingine. Kwa hiyo mimi huwezi ukanitisha na takataka hizo. Uwezo ninao kwa kazi zangu za mikono. Mimi nafanya kazi za mikono. Ukija ukiangalia stendi hizi, ukishuka hapo chini utakuta studio ya music, utakuta studio za video. Mke wangu anafanya kazi. Sisi tuna nyumba ambazo tungeweza tukasema tupangishe kitu. Tumewapa waumini wanaishi bure, na nyumba Dodoma, na nyumba Dar es Salaam, na nyumba hapa Mbeya. Tungeweza kuwapa waumini. Mimi zamani nilikuwa mfanyabiashara. Magari mengi ambayo wahi kuona tarehe ya Koskazi sikununulia sadaka za kanisani. Ilitokana na biashara, nilikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nikuonee wivu, una nini? Yaani una nini? Ni ushamba tu na ulimbukeni. Kivieti kichenye matege utakachonunua, wenzako walishahama wanaotengeneza wenyewe. Kwa mfano unasema baraka za Bwana, nimebarikiwa gari. Anayetengeneza kwa maana yake ndio bwana wako. Wewe umepata tu kigari kina matege hapo, umenunua milioni 400 mia ngapi, kimoja viwili, unasema barikiwa. My dear, baraka ni mema utakayomtendea mtu. Tenda mema, utakaporudi kwa Muumba wako atakagua uliomtendea mtu, hatakagua ulichomiliki ukiwa duniani. Takataka hizi ambazo kwa sehemu kubwa unaonekana umeshine kwa watu wa shamba tu, malimbukeni kama wewe. Lakini ukikutana na mtu ambaye akili yake iko nomo kama mimi, hunitishi suti yako, hunitishi gari yako, hunitishi gorofa yako au hoteli yako.
Mimi utanivutia kwa matendo yako yenye utu na wema kwa watu wengine.
Sawa.